Dhidi ya Southampton.
Mm.
Manchester wakafanya kile walichokifanya, wakapiga mtu 3-0, wakafufua, yani wakaonyesha kwamba sisi ndio
Mm. Oh.
Nilikuwa nataka kusema tayari tukafufua matumaini.
tumerudi kutoka kwa mechi za kimataifa.
Bro.
Tumetoka
Manchester United wamemshinda nani?
Manchester United kwamba wamemshinda Southampton dimbani St Mary's ugenini pale.
St Mary's. Nimeona mashabiki wao wanasema ndio ligi imeanza.
Ndio ligi imeanza.
Si ndo tumeanza ligi?
Ligi imeanza
Au sio?
Yeah.
baada ya kushinda mechi ya kwanza wakapigwa mbili, wameshinda hii mechi ya pili na mechi ya nne.
Mm.
Ligi pale Manchester United imeanza, na mimi nawaunga mkono kwamba ligi imeanza.
Ndio imeanza hivi.
Ikija ikisimama, watuambie sasa ligi imesimama, ili tusubiri tena waje watuambie ligi
Imeanza.
Inaendelea. Sijali. Kwa hilo tu sisi waga huwa tuna urahisi wa hivyo.
So tuendeni.
Tuendelee. Hapo hapo kuna jamaa alikuwa ameuliza swali hapa, akauliza kama sijui De Ligt aliumia sijui nini.
Yeah. Ameuliza nini? Nani?
Mimi sikuona mahali popote De Ligt aliumia.
Kwa kweli mimi siwezi zungumzia hizo mechi kwa sababu I didn't have time
You didn't have time.
to watch.
Achana nao na ile timu ya kale katimu kake kakipuzipuzi pale kanapigwa pigwa tu kana
Oh,
Mimi sikuangalia, sasa si niseme ukweli.
hakana hata nini. Katarudi tu kalikotoka. Achana naye huyo. De Ligt hajaumia, right?
Hajaumia.
Hajaumia. Okay, so hilo limejibika.
Hajaumia.
Twende tusonge mbele. Tusonge mbele.
Yeah, so Liverpool pia wakafanyiwa ile kitu, wakapigwa moja mtungi, ikiwa ni mechi ya kwanza kabisa mkufunzi Ancelotti yule anakubali kipigo, yani anakaribishwa England, ameambiwa sasa hapa ndio England.
Wale Karibu.
Na ukiangalia ile mechi watu wengi sana walikuwa wamewekeza kwamba Liverpool watashinda, lakini mimi kimtazamo wangu tayari nilikuwa nimeonea mbali, na nafikiri kuna mtu alinifuata Facebook akaniambia nimpe tips za nini za kuwekeza. Nikamwambia kwamba hapa kwa Liverpool usiwekee over, usiwekee kwamba watapata ushindi wa moja kwa moja. Hata bora tu uweke kwamba hii mechi itakuwa na goli na usiseme ni timu gani itashinda.
Walifanywa vizuri. Hao ni wapigwe tu. Hiyo haina shida hiyo. Liverpool kupigwa, wacha wapigwe. Walinifurahisha ujue hao waliowapiga.
Hao waliowapiga.
Yes, thank you so much. Tuendelee. Liverpool kupigwe tu, wapigwe kina Roslyn Malindi kule. Pigwe kabisa.
Liverpool wakapigwa.
Yes.
Man City wakashinda. Chelsea pia tukashinda. Kwa hivyo sasa hivi basi jana sasa kama jana.
Sikiza. Si usiseme tu sijui Chelsea wakashinda. Sema bao lililofungwa la Chelsea na Nkunku, assist imetoka kwa Jadon Sancho.
Yeah.
Sema hivyo.
Hilo ndo ambalo kwamba nafaa kulizungumzia.
Ieleweke.
Akawa man of the match.
Si ndio?
Yeah. So Jadon Sancho kulingana na mkufunzi vile ambavyo kwamba alikuwa amezungumza awali kwamba Jadon Sancho ndio mchezaji ambaye kwamba alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao anawahitaji katika kikosi chake, na alionyesha, maana
Ndio.
Okay.
ametoa assist,
Okay.
Okay.
ameonyesha pia mchezo mzuri. So tunasubiri kuona
All right.
Mwendelezo.
ule mwendelezo.
Tuko hapa.
Ule mwendelezo.
Tuko hapa. Tuendelee. Tuko hapa. Hatuko mbali hapa.
Sawa. Hayo ni ya Chelsea.
Twende sasa kwa wanabunduki Arsenal. Wao pia wakaweza kuandikisha ushindi mwembamba tu.
Mechi ambayo kwamba ilikuwa inasubiriwa kwa hamu na gulu.
Hiyo ndio mechi ambayo kwamba tulikuwa tunaisubiri kati ya mechi zote za weekend.
Super Sunday.
Baada ya Manchester kushinda, maanake ingeshindwa.
Baada ya Manchester kushinda, sisi macho yote, masikio yote, kila kitu kilikuwa kiko kule Tottenham.
Dua zilikuwa ni Arsenal washindwe.
Sasa dua zilikuwa ni Arsenal washindwe, lakini sasa jamaa wakathibitisha kwamba kila mtu anashinda mechi zake. Tottenham wakakubali pale kipigo cha goli 1-2.
Lile goli lilikuwa haramu.
Ushaanza sasa. Uharamu wake ulikuwa.
Lilikuwa haramu. Yaani hivi hamkuona kabisa kwamba lile goli lilikuwa haramu?
Zungumza basi.
Manake mimi niliangalia hiyo mechi, niliangalia kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza hata sikuwa na nini.
Lakini uliangalia hiyo time na ukaliona goli.
Lilikuwa haramu kwa sababu mfungaji wa goli alimpachika mikono beki wa Spurs Romero.
Romero.
Cristian Romero.
Tatizo ambalo lilitokea pale, ye mwenyewe ndiye akaamua asiende chini, akaamua asimame. Ikawa rahisi kwa waamuzi kuamua kwamba hapa hapana faulu.
Ndio hivyo.
Lakini the moment aliweka mikono kwenye jazi ilikuwa ni foul.
Ndio hivyo. Yeye jamaa mwenyewe aliamua hata inama. Na ndio maana
So lile halikuwa goli lakini ni goli. So wamepita kimungumungu.
Sawa, haina shida.
Pita kimungu.
Chances walipata Spurs lakini hawakuzitumia vizuri basi tu.
Hata wamepita kimungu Mungu.
Wale watu na kumba kumba yao wakakumba kumba wanavyokumba kumba. In fact, siku hizi ikiwa una watch, as in, you don't enjoy watching Arsenal playing.
Mpaka goli likatokana na ukumbaji.
You don't. As in hakuna entertainment.
Mchezo Mchezo umebadilika kabisa.
Sijui mnanielewa. Kwao wao.
Wameshindwa hata na Bournemouth.
Yani kubadilisha hizo mnahitaji tactics.
Wameshindwa hata na Bournemouth. By the way, boli la Arsenal
You don't enjoy.
No, it's all about football siku hizi, it's not about entertainment.
wameshindwa hata na Bournemouth.
It's no longer about entertainment, it's all about competition. So tactics zina change kulingana na game unakwenda kucheza na nani. Hiyo hiyo Arsenal ikija kucheza na West Ham, utashangaa ujiulize, hii Arsenal hii na ile Arsenal inayocheza na City, pengine Spurs, Liverpool au United, huwa inaenda wapi? So ni alama tatu tunazoangalia. Ukiangalia ile Arsenal ile ya jana ina George Graham ndani na ina Arsene Wenger ndani. Yule alikuwa akicheza na mabeki watano, watatu nyuma alafu anakaba. Wenger alikuwa anacheza diamond style ya 4-4-2. So zote huyo Arteta amezikusanya zote, zinafanya ameziblend, na ndio maana wanasonga siku hizi, wamekuwa wagumu.
Akaziblend.
Walikuwa compact jana, Spurs wakawa wanacheza pembeni, hawapenetrate ndani. Ndio maana utaona mchezaji ambaye kwamba amehimili ile safu yao ni Timber. Ukiachana na Timber, atakuja Gabriel Magalhaes aliyefunga bao. Baada ya kufunga bao, kuna mtu nilimwambia hawa Spurs ndio sasa watamjua yule ni nani. Kila kitu kinachokuja anaondoa. Kikija anakumba anaondoa. Mpira umepigwa na nani anakumba anaondosha. Uruki.
Yule jamaa yani yeye amesema nafa nife hapa lakini hapa hupiti.
So wale hata hao mashabiki wa Arsenal wenyewe wanachukia kwamba hawachezi entertaining football lakini wanafurahia alama tatu.
yani mimi nife nkazikwe lakini hutapita. Hivyo tu.
So saa hizi
Pigeni simu kidogo.
Wanashindana na City, wewe unafikiri wanashindana na Manchester?
Msenangu FM.